Karibu katika mwendelezo wa segment yetu ya Wisdom for Singles, na leo ni siku special kwako dada. Tega sikio lako kwa makini upate madini, you will thank us later. Wanaji wako ni Brother Musa pamoja na mimi nayekusomea Pastor Mo. Tafadhali subscribe, pia share kwa wengine. Kumbuka hii ni Muyo TV. Tuanze kama ifuatavyo. Mwanaume ambaye hajishughulishi na kitu chochote cha kumwingizia kipato, eti kwa sababu anajua wewe una kazi au biashara au tayari umejenga nyumba unaishi kwako, huyo mwanaume ni wa kumwogopa, maana hajui kwa nini ameumbwa kuwa mwanaume. Ukimwona huyo, ukimuoa huyo, I mean ukiolewa na huyo, jiandae kubeba majukumu yote ya familia peke yako. Ninaelewa kuwa kuna kaumri fulani kakifika mapigo ya moyo yanaenda kasi na mawazo yanazidi, hasa pale I love you za watu serious zinapoadimika. Lakini pamoja na hayo, bado kubeba mimba ya mtu ili umlazimishe akuoe sio suluhu. Halafu nikuulizeni ndugu zangu wanawake ambao mnatamani kuolewa, hivi ni nani kawaroga hadi mnafikia hatua ya kujitolea mahali wenyewe? Kama mwanaume amekusudia kukuoa, atapambana. Na endapo una moyo wa kumsaidia, basi fanya kitu kimoja. Ongea na wazazi wasipange mahali kubwa kuliko kumchangia mwanaume akuoe. Inapunguza thamani yako. Ni afadhali mara 100 uolewe bure au kwa 50,000 kuliko kutoa pesa umpe mchumba wako akulipie mahali. Dada, mwanaume ambaye anakaa na wewe mwaka wa 3 sasa kwenye mahusiano na haelewi anakuoa lini na hajatoa posa kwenu, na mbaya zaidi hapendi mjadili kuhusu ndoa, huyo ni wa kumtilia mashaka. Mwanaume ambaye muda wote mkionana anawaza seksi tu, hana mipango ya maisha ya kukushirikisha, huyo anapita ujue. Ila mwenye malengo na wewe kwanza atakuheshimu, lakini pia atakushirikisha mipango yake. Dada, najua wewe kweli ni mvumilivu na umepewa moyo wa kupenda tena kwa dhati, lakini nakushauri usipoteze muda wako kwa mwanaume ambaye unajua kabisa hawezi kuacha kuwa na wanawake wengi na haonyeshi kumachua tabia. Usije ukafa kwa presha ya mapenzi. Dada, wakati unakumbuka kujipamba kwa mavazi safi na vipodozi kadhaa kwa kuboresha mvuto wako, basi usisahau kwamba maombi yako kwa Mungu ndiyo yana nguvu kushinda kila aina ya ushawishi wa kupata mahitaji yako. Kuna wakati mnaaminishwa na kupewa matumaini kwamba unaweza kuolewa na mwanaume mwenye tabia zozote za ovyo na kwamba utambadilisha mkiwa ndani. Usiingie kwenye mtego na kuambia, maana hiyo ni kazi ya Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kumbadilisha mtu. Kama umeamua kuolewa na mlevi au jambazi na kadhalika, iwe ni kwa sababu uko tayari kuishi na mtu wa aina hiyo. Usidanganywe wala usijidanganye kwamba wewe unaweza kumbadilisha mtu wakati wazazi wake na jamii anayoishi nayo nao hawajaweza. Siku hizi kuna matapeli wa mapenzi. Oho, uwe makini, sio kila mtu anayesema na kupenda anamaanisha kutoka moyoni. Jifunze kutuliza akili na moyo wako kabla hujamkubali mtu. Si unakumbuka kuna msemo wa wahenga unaosema si kila king'aacho ni dhahabu? Endapo una cheo au kazi nzuri au pesa nyingi kumshinda mwanaume uliye naye, jifunze kuheshimu nafasi yake na kamwe usiinue kiburi, maana hakuna mwanaume atakayeweza kudumu na wewe kwenye mahusiano kama una tabia ya kumtawala mwanaume. Haya kwa leo tuishie hapa. Ukiwa na swali utaniuliza kwenye section ya comment. Endapo ukihitaji ushauri, piga au tuma SMS kwa namba hii 0753 4695 25. Narudia tena 0753 4695 25. Kama imekufaa tafadhali share na kwa wengine, na Mungu akubariki.